Kwenye kipengele kingine, maana alisema kwamba sasa, kwani ninapokuwa na Yesu, kwani sijatunza sabato? Nami nitakuuliza, ni kweli una Yesu moyoni na Jumamosi unafanya kazi? Swali, je, ni kitendo gani huwaga unakitumia ili kuonyesha ya kwamba ni kweli wewe ni mtunza sabato? Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwamba ni kweli unasema una Yesu moyoni, je, unasema kwamba je, nakuwa situnzi sabato? Sasa nitakuuliza na mimi kwamba je, ni kweli unafanya hivyo? Inafika Jumamosi unafungasha unakwenda kazini. Sasa ni ishara ipi ambayo wewe unaitumia ambayo itadhihirisha ya kwamba wewe ni mtunza sabato? Sikiliza Biblia inavyosema, Yakobo 2. Sikia Biblia inavyosema Yakobo 2, unapofikiria jibu la kutoa moyoni mwako ili kudhihirisha. Yakobo 2:17 na 18, tusikie maandiko matakatifu yanasema nini. Maana ni kweli kuna ujumbe, unaweza kusema kwamba ni kweli kabisa Biblia imesema sabato ni ya kweli, ndiyo, lakini sasa mimi nina Yesu, sisi tuna Yesu, tunapokuwa na Yesu basi tuna sabato. Sasa je, ni kweli una sabato ya kukufanya uendelee kukanyaga sabato kwa kufanya kazi? Yakobo 2:17 na 18, Biblia inasema nini?
17 na 18, neno la Mungu linasema hivyo hivyo, hivyo hivyo na imani, na imani isipokuwa ina matendo,
Linasemaje? Ehe. Ehe. Anasema nini? Ehe. Anasema imani isipokuwa na nini?
na matendo imekufa nafsini mwake.
Imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo imani ya kusema kwamba mimi nina Yesu ndani alafu ni mvunjifu kwa njia ya vitendo, anasema imani hiyo imefanya nini?
Imekufa nafsini mwake.
Kwa nini imekufa? Soma 18.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani,
Ehe. Anasema kuna mtu atasema mimi ninayo imani, ndiyo. Ehe.
nami ninayo matendo.
Sawa.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo,
Yakobo anasema kwamba sasa nitakuuliza wewe uliye na imani pasipo matendo, ni kwamba kweli una Yesu, unasema una sabato ndani ya moyo wako. Sasa nionyeshe sabato hiyo unaitunza vipi? Ehe.
nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Majibu ni kwamba yule aliye na imani pasipo matendo hawezi kudhihirisha. Maana mimi ambaye nikisema ninatunza sabato, inapofika siku ya sabato sifanyi kazi, natulia. Na wewe unayesema ya kwamba unatunza sabato, inapofika siku ya sabato na kwenda shamba, tukisema haya tuonyeshane kwa matendo sasa nani mtunza sabato, itaonekana imani yako imekufa. Hiyo ni Biblia. Kwamba kumbe hapo tunaambiwa ya kwamba imani bila matendo imekufa, yaani kumtaja Yesu bila kutenda haimshawishi Yesu wewe uwe na uwezo wa kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni lazima uweze kufanya mapenzi ya Mungu kama yale mafungu ambayo tunasoma kila siku katika Mathayo 7:21 mpaka 23, anasema ya kwamba si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na ndio maana Yakobo 2:10 mpaka 11 akasema yule anayesema kwamba anashika sheria yote akajikwaa kwenye neno moja amekosa juu ya yote. Kwa nini? Akasema maana kwamba watakaokombolewa, yani watakatifu, lazima wawe na sifa hivi. Walawi 19 tunapokwenda kumalizia jioni ya leo, Walawi 19:1, Lawi 19:1, watakaokombolewa kwenda mbinguni sifa yao ni hizi. Lawi 19:1 hadi 3, tutakwenda kusikia Biblia Takatifu imeeleza sifa ya watakatifu, maana watakaokombolewa ni watakatifu, sio kwa maneno ila ni kwa matendo. Lawi 19:1 hadi 3, Biblia Takatifu inasema,
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu, watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
akasemaje? Ehe. Ukasemaje? Ehe. Kwamba mtakuwa watu gani? Ehe. Ni nani? Tutakuwaje watakatifu? Endelea hapo mbele.
Kila mtu na amche mama yake
Atafanya nini? Hilo ni jambo la kwanza. Ili uitwe mtakatifu, kwanza lazima umche mama yako,
na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu,
alafu ehe. La mwisho amesema tutafanya nini?
mtazitunza sabato zangu.
Nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili uitwe mtakatifu kwanza mche mama Mche Baba, tunza sabato.
Amina.
Yakobo 2:10 akasema ukishika vyote ukajikwaa moja, umekosa yote. Ukamtii baba, ukamtii mama, ukakanyaga sabato ni sifuri. Bwana apewe sifa.
Amina.
Maana ni kanuni ya kimbingu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ili tuweze kuwa watakatifu lazima tutunze sabato. Mstari wa 30 anasemaje?
Mstari wa 30.
Anasema
Mstari wa 30 neno la Mungu linasema, zishikeni sabato zangu, zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu.
anasema wapi? Anasema zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, manake mpastahi patakatifu pa Mungu. Baada ya kufanya hivyo sasa ndipo tutakuwa na sifa ya kuokolewa. Ukisoma Isaya 66 fungu la 22 mpaka 23, anasema sasa nabii Isaya akaonyeshwa ya kwamba akaona mbingu mpya na nchi mpya, na akasema na mwezi mpya, na wanadamu wote ambao wamekombolewa, anasema watakuja mbele za Mungu kuabudu, kwa sababu tayari walishaanza zoezi la kutunza sabato wakiwa duniani. Najua utasema kwamba hata mimi nitaenda tu, nikifika kule nitaendeleza ibada. Twende Ezekiel 46:1. 46 mstari wa kwanza. Maana utasema, maana Isaya amesema ya kwamba kule mbinguni kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote waliokombolewa watakuja kuabudu mbele zangu. Kwa nini? Kwa sababu walikubali kutunza sabato. Tunaposema sabato, sio siku ya tatu au ya nne, ni siku ya saba ya juma. Sasa utasema kwamba hata mimi nitakwenda mbinguni. Sikiliza utaratibu wa mbinguni utakavyokuwa. Ezekiel 46 mstari wa kwanza, na tutakapouona jiulize wewe utakwenda kuabudu wapi? Anasemaje?
Bwana Mungu asema hivi.
Sikiliza Bwana Mungu anavyosema hivi usiku wa leo. Anasemaje?
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani
Anasemaje? Anasema lile lango la ua wa ndani wa kule mbinguni,
liekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi.
litafanya nini? Anasema hilo lango litafanya nini?
Litafungwa kwa muda wa siku 6 za kazi, lakini siku ya
Kwa muda gani? Alafu lakini siku gani litafanya nini?
sabato litafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe leo unasema kwamba siwezi kutunza sabato ila mbinguni ninakwenda. Taarifa ya Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni, anasema lile lango la kuingilia hekaluni, anasema litakuwa limefungwa siku 6 za kazi, yaani kuanzia siku ya kwanza ya juma, Jumapili kwa mujibu wa mithali ya waumini, mpaka siku ya 6 ya juma, Ijumaa, basi litakuwa limefungwa. Inapofika siku ya sabato, anasema lile lango litafunguliwa. Swali, je, utabadilisha mfumo ukifika mbinguni? Na tunaambiwa kwamba ili tuweze kufika mbinguni, anasema lazima tujiandae watakatifu. Maana yake ni kwamba kama tutakataa sasa, maana yake ni kwamba kwamba tunamfanya Mungu atukatae tusiwe na sifa ya kuweza kuokolewa. Ushauri wa usiku huu ni kwamba fanya maamuzi ya kutunza sabato ya Jumamosi. Mungu akubariki sana. Lakini kipengele cha mwisho kabisa alichosema, akasema kwamba eti kwamba je, kwani Yesu sio sabato? Bwana apewe sifa. Eti Yesu sio sabato?
Amina.
Sasa kama Yesu sio sabato, nitakuuliza, kwani mtu akiwa bwana wa kitu fulani ndiye amekuwa huyo? Kwa mfano ikatokea mtu anaitwa bwana wa shamba, je, ni shamba? Mtu akiitwa bwana wa mifugo, je, amekuwa mfugo wenyewe? Bwana apewe sifa.
Amina.
Sikiliza Marko 2 fungu la mwisho tunapofunga hapa. Hili ni fungu la mwisho. Kitabu cha Marko 2 fungu la 28, Biblia inamtambulisha Yesu ni nani. Tunapokwenda kusoma, jiulize ya kwamba je, ikitokea mtu amesema huyu ni bwana wa shamba, je, atakuwa shamba? Je, huyu ni bwana wa mifugo, je, atakuwa mfugo mwenyewe? Yaani akisema mimi ni bwana mifugo, basi alishakuwa ng'ombe, alishakuwa ni mbuzi tayari, kwa sababu alishasema yeye ni bwana wa. Sikiliza Yesu anasemaje? Marko 2:28 anasemaje?
Basi mwana wa Adamu, Mwana wa Adamu Ndiye Bwana wa sabato pia.
Anasema nani? ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Yesu ni Bwana wa nini?
Wa sabato.
Na sio Yesu nani? Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo muuliza swali, kwa maswali haya ambayo umeuliza, ninafikiri umeelewa vema. Kwanza, kutunza sabato ni lazima kwa watakatifu wanaohitaji kukombolewa, sio wale wanaojifurahisha wabaki duniani. Lakini jambo la pili ni kwamba Yesu Kristo sio sabato, ila ni Bwana wa sabato. Kwa hiyo kwa hayo yatakusaidia, na pia tunakualika ya kwamba unapokwenda kupumzika sasa, mwambie Yesu, tangu sasa ninaamua kukutumikia wewe kwa njia ya kutunza sabato. Basi Mungu akubariki sana, ulale salama na Mungu akusaidie. Tukutane hapo kesho. Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mtakatifu amani. Tunasema asante Yesu kwa sababu umetusaidia, tumeelewa hili somo, lakini pia endelea kutupatia Roho Mtakatifu akatusaidie, akatufasilie yeye, ili Mungu kwa yale ambayo tunakutana nayo magumu juu ya neno lako tukaweze kuyaelewa. Katubariki usiku wa leo tunapokwenda kupumzika. Yule msikilizaji ambaye anaendelea kubarikiwa kwa vipindi hivi, endelea kumsaidia, kumuongoza. Tunakabidhi mikononi mwako viwanja hivi, endelea kutoa baraka katika viwanja hivi, lakini pia endelea kuwabariki na viongozi wa serikali ambao wametupa kibali kusimama mahali hapa. Endelea kuwasaidia katika michakato yao yote ya upigaji kura, kawasimamie, wakatupatie viongozi ambao ni sahihi katika kuongoza taifa lako. Tuseme nini Muumbaji? Tunanyamaza kimya mbele zako tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Usiku mwema, karibuni kesho.
Asante, tunashukuru.